Shalom, shalom. Na wasalimu wapendwa katika Kristo kwa jina kuu na safi la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa fursa, ninamshukuru Mungu kwa kibali na neema. Hakika Mungu ndio ananiwezesha kuendesha mafundisho yaliyo katika hii channel. Nilisema kila mgeni unayekuja hapa, you are very welcomed. Alafu kuna mafundisho ambayo yako nyuma nyuma. Ninafurahia ninapopata wageni wanatoa nambari hapo Facebook, nini YouTube I mean, wanakuja wanauliza maswali WhatsApp, wanataka kujua more. I thank God for that. Na kama wewe ni mwenyeji umepata fursa hii ya kukutana na hii channel ama kunifuatilia mimi kama mjoli wa Bwana, hakika umebarikiwa. Hesabu kuwa hiyo ni baraka tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sio wengi wamepata hiyo neema ya kufuatilia mafundisho ya kweli kutoka kwa Roho Mtakatifu. Lakini unajua Roho Mtakatifu anapoanza kutumia kuna vikwazo vingi, kuna majaribu, kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. Unaweza itwa unatumia roho wa utambuzi, unaweza ambiwa wewe ni mafundisho ya kishetani, ni mafundisho ya kipepo ambayo unaleta, lakini hapo haufi moyo. As long as roho yako inashuhudia na Roho Mtakatifu anashuhudia pia ndani yako, usiwe na hofu. Walk with the Holy Spirit, unafata neno lake, yeye ndiye anayekutumia kweli kama chombo. Hapo unaendelea tuna kazi. Obviously ukija katika kazi ya Mungu, utumishi sio ya wale faint hearted, wale wenye mtu anaongea kitu mara moja alafu wewe ushakasirika umetoka katika utumishi. Hapo utakuwa unajiingiza katika hasara, utakuwa unaingia katika umautini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wale wa kuendelea kufanya kazi ya utumishi, ninawa encourage, fanyeni kazi ya Mungu bila kufa mioyo, fanyeni kazi ya Mungu bila kutarajia malipo. Yeye mwenyewe anapokuona, yeye mwenyewe aliye pale juu, anakuona. So atakuwezesha tu, hata kama hata kubariki na fedha kiasi ambacho unataka, kuna opportunity ambayo inaweza tokea ama kuna njia mbadala ambayo inaweza tokea, yeye mwenyewe akakupa ile kitu yenye ambayo unataka, lakini akakuletea njia nyingine. So tusife mioyo, tusigive up. Mnakumbuka ule mjana aliyekuwa anaendea hakimu kila mara? Tuwe hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wacha nimwalike Roho Mtakatifu. Mtakatifu ishie, pokea sifa na utukufu Baba. Ulipoleta mafunuo haya, ulipoleta maarifa haya, unataka tujue kuna wengi ambao wako katika mitego hii, wameshikwa na muovu, wako katika mateka, they are into captivity, they are captives. Na neno lako linasema ulikuja kuweka mateka huru, na neno lako linasema mwana wa damu anapokuweka huru unakuwa huru kweli kweli. O Yesu Kristo, wacha neno hili likafungue watu, wacha fundisho hili likafungue watu wako macho, wacha neno hili likawabariki, neno hili likakuwe katika maisha yao na likawasaidie sana. O Yesu Kristo, fungua watu wako macho ya rohoni, fungua watu wako masikio ya rohoni, ili waweze kusikia sauti yako na waweze kuona yale ambayo yako gizani, yale ambayo adui amepanga. Ninavunja, ninateketeza kazi za mwovu kwa moto wa Yesu Kristo. Ninaharibu haribu madhabahu ya miungu, ninavunja vunja kwa damu ya Yesu Kristo na moto wa Yesu Kristo. O Yesu Kristo, unasema katika neno lako umeumba muharibu ili aharibu. Malaika wako waje watusimamie. Kila pando ambalo si la kwako ling'oe na uliteketeze kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, nakushukuru kwa yote. Pokea sifa Mungu mkuu na utukufu Baba yangu, maana unastahili, na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na atakuamini mimi. So nilikuwa na fundisho, kama unaota unakula usiku, be it unaota uko na familia unakula, unaota unakula mahindi, unaota hata unakunywa chakula chochote, hata kama ni kile sio nyama, jua tu kukula katika usingizi sio vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huo ni uchawi ama ushirikina. Ina maana kuna mlango ambao pengine ulifungulia wakaingia, ama madhabahu pia ya ukoo wayanafuatilia. Unajua mababu zetu.
Kama jinsi maombolezo inavyosema, mababu zetu walitenda lakini hata hawapo. Unaona, kuna pengine wale ambao walikuwa wanafuatilia miungu, sasa mila hizo zinaendelea katika familia. Unajua kuna familia zingine ambazo tukiokoka wale hawako willing kuokoka. So unapata unapitia taabu, mateso zinaingia, hata ukiomba ukifanya nini unapata vitu vingine bado kwa ndoto. Unapata unashiriki tendo la ndoa katika ndoto, of which hiyo ni dhambi ukifa katika hivyo, katika ulimwengu wa roho umchafu, na ulimwengu huu pia unakuwa uko mchafu. So ukiota ndoto kama na hizo, yafaa uende for cleansing, yani usafishwe kwa damu ya mwana kondoo na uombewe msamaha, rehema, ufanyiwe maombi ya ukombozi. Bwana asifiwe. Sijasema eti lazima iwe nyama. Kukula kitu chochote katika ndoto ni mlango. Ni mlango. Unakuwa umeingizwa katika maagano na kuzimu. Point ambayo nataka mjue kuwa ukila hizo zinakuanga ni nyama za watu, zinatoka kule kuzimu, zimetambikiwa na mapepo, ibada imefanywa na mashetani, alafu ndio zinakuja katika zinaletwa katika dunia hii. So madhara yake, utakuwa unaingizwa kwa uchawi, utakuwa unapandikizwa magonjwa kwa kupitia vyakula hivyo, unapandikizwa magonjwa, unapandikizwa roho ya mauti, unapandikizwa roho ya visirani, nuksi, yani mauti, mahali ambapo unafanya biashara haviendi, unafanya nini haviendi, yani wale watakuwa wanakukalia, wale wachawi na mapepo wamekaa katika maisha yako. Ndio unapata wengine hata wameomba lakini mambo yao hayaendi, wamejaribu njia zote lakini vimeshindikana. So shida ni pale katika ulimwengu wa roho umeingizwa katika uchawi. Unapokula vyakula hivi unaunganishwa na madhabahu ya kwao, so unakuwa mmoja wao. Ndio maana unaona usiku unaweza pata hata uko katika ngoma, kama sio ngoma mnapaa juu, kama sio hivyo ni kukula, kama sio hivyo wengine hata wameingizwa, wanatumikishwa. Unajipata usiku umebebeshwa mizigo, ama usiku unapika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hizo ni ndoto ambazo yafaa tuwe makini nazo. Unapokuwa unaota consistently unakula, itafika mahali hivyo vyakula, hiyo ugonjwa ita accumulate, hiyo yenye wanatengeneza katika ulimwengu wa roho. Na kama hujasimama strongly na Mungu, utapata unachukuliwa. Nasikianga kuna ni miskule, unakufa yani kimazingara katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Watu wanadhani umekufa tu, kumbe umechukuliwa kimazingara kwenda huko kutumikishwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama ujaribu yale madhabahu, unajitahidi uanze kuharibu, ushirikishe mtumishi ambaye ni wa kweli wa Mungu, ambaye anaweza vunja madhabahu hayo na kuharibu kazi za giza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ninatumai kufika hapo mtu amenielewa. Kitu kingine chenye nilikuwa nataka mjue, hicho chakula kukula katika usingizi vinazimisha Roho Mtakatifu. Unapokula unaingia maagano na kuzimu, so wale watakuwa na access. Nuru na giza vipatani, jinsi neno linavyosema. So utapata most of the time you don't pray, most of the time hata kusoma Biblia na kushinda. Sometimes ukiamka umechoka, umelimishwa, umefanyiwa makazi kule, umefanya makazi kule katika ulimwengu wa roho. Sasa unapata wanakutoa katika uwepo wa Mungu. Unaanza kufocus kwa vitu zingine. Wakati unataka kuomba vinashindikana, wakati unapotaka kutafuta Mungu inashindikana. So unapata umekuwa busy mpaka tena usiku hata kuomba unaweza sahau kuomba, maana umeingizwa katika maagano ya kule na unatumikia miungu migeni. Bwana asifiwe. So jinsi nilivyosema, vinazimisha Roho Mtakatifu, vinazimisha macho, vinakupofusha macho ya rohoni, huwezi ona. Ulikuwa mwonaji lakini sasa huoni. Hivyo vyakula, madhara ya kula katika ndoto mengine ndio haya. Alafu pia masikio ya rohoni vinazima. So unakuwa tu mtupu, unaona? Unakuwa tu mtupu, unabaki tu mkavu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kama unaota hiyo, jinsi nilivyosema, utafute kama ni mtumishi akufanyie maombi ya ukombozi na akuwe ni mtumishi wa kweli. Damu ya Yesu ikusafishe, ikutakase ili uwe katika ufalme wa Mungu. Kukula Usiku unapo kula katika ndoto ama kushiriki tendo la ndoa katika ulimwengu wa roho, unakuwa unajidefile. Kujidefile ni kujichafua, unakuwa kama yani kitu kichafu. Ufunuo 21 kuanzia mstari wa 26, nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Kilicho kinyonge, uchafu. Kama uko na uchafu wa aina yoyote, na hizo ni dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kila vyakula vya mashetani, ukinywa damu ya mashetani, damu ya watu, nyama za watu, huo ni uchafu. Mwili wako unakuwa umenajisika kabisa, unakuwa umenajisika. So unahitaji maombi ya ukombozi, unahitaji maombi ya kutolewa katika madhabahu ya miungu ama madhabahu ya kishetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So natumai kufika hapo tumeelewana, na kama utakuwa na swali hakika utauliza. Shalom.